Nimuze twicare mu kirambi. Mu kirambi ni heza.
Bene Nyirakivuruga mwese nimuze tuje
Mu kirambi ni heza.
Mukirambi.com, Mukirambi TV 1.
Naam, tuko hapa ni maeneo ya Kipupu ndipo ambapo tunapatikana, ni kwenye makao makuu ya sekta ya Itombwe ndipo tumefika hapa. Tuko na mzee hapa. Jambo.
Jambo sana.
Majina?
Majina naitwa EBU'ELA PONEO Lutambo Sedal. Korsen Gabriel Force.
Umesema Korsen, uko jeshi?
Mimi natumika mouvement politico militaire.
Unakuwa nani katika movement hiyo?
Mimi niko kinara wa chama.
Kinara ni kusema general?
Chef de mouvement.
Ni kusema kwamba uko general. Wa kikosi gani?
Kikosi ya EFDC.
Unatumikia wapi?
Natumikia hapa Kipupu.
Alafu leo umekuja na kuonana pamoja na jeshi la MRDP Twirwaneho. Kipi kilichokusukuma kuingia kwenye chama hicho?
Mimi nilikuwa muda mrefu, mimi ni mzalendo halisi. Nikachunguza utawala wa Tshilombo, nikaona kama ni utawala umekuwa utawala mbovu yenye haiwezi kaleta usalama katikati ya makomunote za Haut Plateau. Ndio mimi na chama changu cha EFDC nimejiunga na AFC M23 kwa kutetelea raia ya Haut Plateau ili wapate amani ya kudumu.
Ili upate amani ya kudumu. Sasa kwa leo umewaona, unajipangaje ili upate kuwasili katika maeneo ambao wanachunguza?
Mimi nawaza hiyo ni kazi kubwa tutakuwa nayo sisi wa leader militaire pamoja na wa leader locaux wa chef, tutaambatana ili tupate kujua namna gani raia wote wanaweza rudi ndani ya miji yao.
Nimekuona lakini ukiwa na wanajeshi wachache, wengine uko wapi?
Na wanajeshi wengi sana wanatawanyika upande upande wa maeneo. Juu tulikuwa na maideology mbili zenye hazipatani, na leo tutakuwa na kazi kwanza kurudisha ideology ikuwe moja.
Ni kusema kwamba wewe umekuja, wengine wamebaki.
Kuna wenyewe wako nyuma nao wako nyuma yetu, watakuja baadaye.
Alafu unaambia nini wengine wa kimaji maji ambao wanapatikana porini?
Wakimajimaji wao wanaoga sana, eti wanajiunga na Watwirwaneho, nao walipigana nao muda mrefu, labda ndani kuna makonfli na nini, ndio wangali na boga boga, na hiyo ndio inasababisha wanakuwa na boga ya kuja kwa haraka na kujiripoti.
Sasa hivi una wanajeshi wangapi?
Mimi naona nina kiwango msingi cha wanajeshi, lakini na ile ni kazi nitakayoifanyia baadaye ili nipate kuripotia uongozi husika.
Unaweza kuwa na wanajeshi karibuni 200 ama zaidi?
Niko na zaidi ya pale juu mimi ni chama mzima kina maeneo tofauti na wajeshi tofauti wa.
Wanajeshi wako wanapatikana wapi na wapi katika maeneo hayo? Kuanzia wapi mpaka wapi?
Nadhani hivi mtaweza kufika Lulenge, Kipombo, wapi hapa kote Kipupu, unaenda Miki, unafika Kundondo, pale kote niko na mainite fulani fulani, mais ideology ndio ilikuwa tofauti. Na kwa leo kama ideology inakuwa moja, na hiyo tutaimarisha chama kwa fasi zote.
Makamu wako ni nani sasa?
Mimi nina wamakamu wengi, lakini itakuja aonekana baadaye kisha kujipanga vizuri.
Sasa unaambia nini viongozi wa sasa wa MRDP ama Twirwaneho?
Sie wa viongozi wa AFC M23 tunawaambia kama tushirikiane kwa kutafuta amani yenye iko amo egalite yenye iko sawa sawa wa binadamu. Kusikuwe unyanyasaji wa upande moja eti hawa wa kugandamizana na wengine. Tukileta mwenendo bora wa usalama wa raia kwa usawasawa, nadhani M25 pale watu wataipokea na kwa moyo mkunjufu sana.
Nao kwa raia sasa wa Kibembe hata na Kifuliru wanaopatikana katika maeneo bado hajaikaliwa na M23 Twirwaneho.
Ujumbe wangu ni kuambia waje ili tujenge pamoja kwa umoja. Kwa maana kama tunakuwa pamoja kwa umoja, ile yote mashaka na wasiwasi yenye ilikuwa katikati yetu itaisha. Na inabidi tutembeleane, tufanye effort, nguvu za Watwirwaneho na za wazalendo tuzitie pamoja ili makomunote zetu ziishi kwa amani.
Asante.
Kwa kuwahi kushirikiana na hao wandugu ili tudumishe amani katikati ya majamii yetu. Juu tulishika silaha juu ya kutafuta amani ya bababa bamama watembee na usalama. Ndio tuliona hatuna tena wakati ya kusema tuende pale mpori, ifo tushikamane na hao wandugu, tuangalie utawala bora wenye wako nao ili tukae na amani. Na ninatia message kwa wengine wenzangu wazalendo wenye tulikuwa pamoja, kuwa pamoja ili tupate kugomboa utawala mbovu ile yenye inaweza sababisha usalama mdogo katikati ya watu. Kwa hiyo tushirikiane na tutadumisha kwanza masensibilisation na vingine, na shie ndio tuna kama vile walivyowaambia tunabakia hapa Kipupu tuke tuendeleshe Kuondesha amani katikati yetu. Nawashukuru sana.